Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Na tumekutana kwa nafasi zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na mama mkwe wake. Marioo bana ameweza kuposti hapa video akiwa anacheza akiwa yeye pamoja na Kajala Masanja, lakini pia na mwamba mmoja hivi. Sasa hii video bana imeweza kuzua gumzo sana. Yaani watu wakaja wakaibuka na maoni yao, watu wakasema kwamba ndio maana Kajala aliweza kutembea, Harmonize aliweza kutembea na Kajala, lakini pia akatembea na Paula. Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo Kajala anakuwa anajiweka na hawa wanaume. Kwa sababu kikawaida wanakuambia hata kama ni uzunguzungu, jamani tuweke pembeni, sisi ni Watanzania, sisi bado ni Waafrika, lazima haya mambo mengine tuyaweke kando. Wewe mwanaume umejua kabisa unatembea na binti wa huyo mama, lakini bado mama mwenyewe na wewe mwanaume unakubali kuanza kufanya ma challenge, mnaanza kucheza, mnakatikiana tena ukiwa umevaa nguo ambayo sio nzuri. Wanamwambia Kajala upaja upo nje. Maana yake unachokitafuta ni nini? Unachotafuta ni mwanaume kukuzagamua wewe pamoja na binti yako. Kwa hiyo wanamlaumu Kajala sana kuonyesha kuwa karibu na huyu mshikaji, kuwa karibu na Marioo, na akiwa anaonyesha hana wasiwasi yoyote. Lakini anakuambia kwamba jamani, tamaduni za sasa hivi ambayo tamaduni ambayo tunaishi au vitu ambavyo tunavifanya ni vya kizungu kizungu sana. Kwa hiyo Kajala anaishi kizungu, anaishi fresh, hana noma kabisa. Ndio maana ameamua kwenda kukaa karibu na mkwe wake na anacheza. Lakini kitanzania Tanzania kibongo bongo wanakuambia kwamba amekosea sana. Yaani ni kitu ambacho sio kizuri, umekosea sana Kajala Masanja. Kiutamaduni wewe unatakiwa upewe fine ya kimila kwa sababu unacheza na mkweo, kitu ambacho sio kizuri. Tuangalie kwanza video alafu tuone pia maoni ya watu wanasema nini baada ya hiyo video kwenye postiwa na Marioo kwenye page yake ya Instagram, ikimuonyesha Kajala Masanja pamoja na yeye mwenyewe Marioo wakiwa wanacheza, wakiwa wanaenjoy kabisa bila wasiwasi, bila shida yoyote, bila mushkeli yoyote. Kabla kuangalia video, huyu Marioo akaja kusema kwamba hivi kikabila lenu mama mkwe anaitwaje? Alafu aka hashtag tomorrow, hashtag tomorrow challenge, hashtag TKY, kidule KD Luxy Edition. Jamani, tukutane Warehouse Arena, tukutane huko. Kwa lakini yeye swali lake anasema kwamba mama mkwe kwa kabila lenu mnamhitaje? Huyu hapa anaitwa Msuya akasema kwamba mama mkwe gani huyo? Yupo uchi uchi. Hivi kwanza unajua maana ya mama mkwe? Wewe tunakukubali sana kimziki. Usijishushe brandi yako tafadhali. Kuwa na heshima. Kama kweli unajua ni mama mkwe wako, sio vizuri kukaa naye karibu kiasi hicho na kuanza kucheza mziki. Yaani kikweli hapo unakosea sana. Wasema kaka badilisha biti. Sasa hii hatushakuzoea sasa. Mimi kila mapiano nikisikiliza ikianza najikuta tunasema bade sasa nishachoka sasa. Itaonekana ni chizi. Wasikomea yani hapo Marioo hapo mbwa wewe. Unakaa na mwanamke, unakaa na Kajala Masanja mama mkwe wako, alafu anakaa uchi na unafurahia. Jamani sio vizuri. Yaani sio vizuri kabisa kitu ambacho unachokifanya. Na wewe inabidi ujiongeze, acha mazoea ya kijinga, badilika. Mama mkwe ana kitu, atafika mbali na kitovu nje nje mbele ya mkwe wake.
Na wameamua kuhamia kabisa kwa Marioo kama ambavyo ilivyokuwa kwa Harmonize. Yaani wewe utapata majukumu mpaka utakimbia huo mji. Wasamala pap, unaanza kumbambia mama mkwe. Inaonekana mama mkwe yuko tayari hata kubambiwa tu. Mdogo wangu Marioo, kwa sasa unatafuna yai kimya kimya pamoja, unakula kuku na mayai yake, unakula mama na mtoto. Tena hii issue iko wazi kabisa, Kajala mwenyewe anajilengesha. Unajua kuna watu wanasema kwamba ukimpenda Kajala basi utamhudumia Kajala pamoja na mtoto wake Paula, lakini pia ukimpenda Paula basi utamhudumia Kajala pamoja na Paula. Kwa maana yake wao ukimpenda moja wanakuja wote wawili. Wasema huyu mama mkwe ukila hata sio kesi. Wasema mama mkwe mapaja nje nje, halafu hana hata aibu maskini. Ila kwa kweli utamaduni wa Tanzania unapotea day after day. Kajala ndo maana anatokaga anatumiwagwa yeye pamoja na mwanae, kwa sababu yeye mwenyewe hajiweki kimama mkwe, hana hata aibu. Kitovu kiko nje masaa yote, halafu nategemea hapo eti aje kuwa mama mkwe bora. Wapi na wapi? Kwa kweli hapo anakosea mno. Mimi namwambia tu Kajala, badilisha mfumo wa maisha. Huyo sio mama mkwe, hana huyo sio mama mkwe bana, huo ni mtego tu. Abadie, jiangalie mara mbili utanasa. Hawa watu ni wafilisi, mama na mtoto wote akili yao ni moja, wanawaza mizagamuo tu. Sasa hapo mama mkwe gani anaacha kitovu nje? Mama mkwe gani anaweka mapaja nje mbele yako? Anachokutafuta ni nini kwako kama sio kuzagamuliwa? Anasema kuwa na akili, mama mkwe hawezi kwenda kwa boyfriend wa mtoto wake mpaka ndoa. Wewe endelea sasa kujiaminisha kwamba tuna mama mkwe, hao wote ni wapitaji tu. Wasema huyu mama akili hana kabisa. Kila alipo mwanaye naye pia anaenda afu anafurahia mahusiano ya mtoto wake, yaani anatumia mtoto wake halafu anaachwa. Kwa kweli mimi niko speechless, sina cha kuongea. Ila Kajala hapana, kwa malezi ni zilo kabisa, hajui kulea watoto, ni aibu kubwa mno. Mwanamke mkubwa kama wewe unashindwa kumwangalia mwanao, anafanya vitu vya ajabu na unachekelea, tunasema umepata mkwe, ni aibu kubwa. Ila Frida utafika mbinguni hoi sana. Anyway, hayatuhusu mwaya, ila ukifika mbinguni beba na energy ya baridi at least upate nguvu za kujielezea, maana unaoyafanya ni ya ajabu kwelikweli. Kajala na mama Dangote same WhatsApp group. Wasema mama mkwe asiyekuwa na haya aibu wala aibu mbele ya mkwe wake, anacheza tu uchi, amejiachia. Alafu na wewe Marioo, kuwa na akili basi. Alafu sometime hata kama mama hana aibu, basi wewe ndio uwe na aibu, sio kuwa unafanya vitu vya ajabu kama hivyo na wewe mbele ya mama mkwe wako, kama kweli ni mama mkwe. Wasema sasa mama mkwe kaenda kufanyaje tena kwa na kimtandio kwa mkwe wake. Wasema hapo ukila mtoto na mamake hakuna shida. Wasema mama mkwe kitovu nje, mama mkwe kavaa kisela, kikanga. Jamani mama mkwe gani jamani, anaenda kwa mkwe hata mtoto hajaolewa. Mama anasapoti ugali, kweli dapa gum. Rudia wimbo wa dapa gum ili tujue kweli mama mkwe hali yake ni tete kwa sasa. Ila anachokifanya huyu mwanamke ni aibu kubwa mno, hafai kabisa kwenye jamii wala hafai kuigwa. Kama ni aibu mtupu, mama mkwe kitovu wazi kweli, kasha date na Harmonize ambaye ni umri mmoja na Marioo. Je, Marioo akimtaka atakataa? Sasa huyu mama mkwe gani jamani? Kitu ambacho anakosea ni kujiweka hivyo, anajiweka wazi mno. Huyu mama naye hapana kwa kweli, naye kahamia kwa mkwewe eti, alafu wakiliwa wote wanakasirika, tukiwaambia ni wadangaji wanakuja juu wanasema kwamba sisi tunavunjia heshima. Heshima gani wakati wao wenyewe ndio wa kwanza kuzivunja heshima hizo? Yaani Kajala mtoto wake wote wanaozunguka hawana akili. Yaani kifupi ni kwamba Kajala Masanja hajiheshimu kabisa hata kidogo. Acha atumike tu Marioo, kama vipi na wewe mzagamue, wala usimwache, maana yeye mwenyewe anapenda haya mambo.